Mkoa wa Njombe ni mmoja ya mikoa inayoongoza kwa wawekezaji wa ndani. Umesema sahihi kabisa kwamba watu wa Njombe wana kipato kikubwa, wastani wa takriban shilingi milioni 3 kwa mwaka, na mitaji hiyo ambayo wanayo wamewekeza kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tunafahamu kwamba tukizungumza pale Kariakoo, tukizungumza maeneo mbalimbali nchini, ni wafanyabiashara na wawekezaji wa Njombe wakiwa kinara kabisa kwa kuwekeza maeneo mbalimbali nchini kwetu. Kwa hiyo nikupongeze sana na wapongeze watu wa Njombe kwa kuwa na hii sifa kubwa na sifa njema nchini kwetu. Lakini pia Njombe ni sehemu kama ulivyosema sahihi kabisa, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, ni uwekezaji wa nje ambao wanakuja hapa Njombe. Na haya ni matunda ya kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi wake ambao mko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, lakini pia wewe Mheshimiwa Kissa Kasanga, Mheshimiwa DC wa hapa Njombe. TIC hapa tumeregister miradi 61. Tuna wawekezaji ambao wamewekeza zaidi ya dola bilioni 5 za Kimarekani. Hizi ni takriban trilioni 12 au 13, lakini wametengeneza ajira takriban 20,000. Kwa hiyo ni mkoa mkubwa na wa kimkakati sana kwenye uwekezaji. Na kama ulivyozungumza, madini, chuma, kilimo, mbao, maparachichi ni maeneo ambayo tunaona uwekezaji mkubwa sana. Na tumepokea maelekezo kutoka kwako juu ya uwepo wa kituo kidogo cha uwekezaji hapa ili kuwahudumia Watanzania, wawekezaji wa mfano kabisa wa ndani wa hapa Njombe, lakini pia wawekezaji wa nje ambao wanakuja kwa wingi sana kuwekeza wilayani kwako. Na mimi nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumelipokea, tunalichukulia kama agizo kutoka kwako Makaimu Mkuu wa Mkoa, na hili tunakuahidi kwamba tunalifanyia kazi mapema iwezekanavyo, tuhakikishe kwamba huduma za kituo cha uwekezaji zinakuja hapa. Kwa ni muhimu tukaweka wazi kwamba kwenye eneo la uwekezaji ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais amelipa kipaumbele na amejipambanua yeye pamoja na serikali yake kwamba namna mojawapo ya kuwasaidia Watanzania kujikwamua kiuchumi, kujiendeleza na kufanikiwa ni pamoja na uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi, akasema uwekezaji wenye manufaa zaidi ni uwekezaji wa ndani ambao unaweza ukawawezesha Watanzania kuwekeza kwa urahisi zaidi. Kwa sheria ya mwaka 2022 ilipunguza wigo wa Mtanzania kutambulika kama mwekezaji kutoka mtaji wa dola 100,000 kwenda mtaji wa dola 50,000. Kwa hapo awali, ili Mtanzania awe mwekezaji alikuwa anatakiwa kuwa na mtaji wa takriban dola 100,000, kwa ni milioni karibia 300. Lakini sasa hivi ni dola 50,000, takriban milioni 125. Lakini mgeni kiwango chake cha uwekezaji kikawekwa kuwa dola 500,000, zaidi ya bilioni 1. Na ili mgeni atambulike kama mwekezaji Tanzania atatakiwa kuwa na mtaji wa dola 500,000 na zaidi. Maana yake Mtanzania ana unafuu mara 10 zaidi kwenye kuwekeza ukilinganisha na mgeni. Kwa ni rahisi zaidi Mtanzania kuingia kwenye eneo lolote ukilinganisha na mgeni. Kwa hii ni hatua ya kwanza ambayo serikali imeweka kuhakikisha inawalinda Watanzania na kuwapa unafuu ukilinganisha na wawekezaji kutoka nje. Lakini serikali ikaenda mbali zaidi ikasema mgeni akiwa na dola 500,000 lazima awe na fedha taslimu. Lakini Mtanzania anaweza akawa na mali, na mali hii inaweza ikawa ni gari, kiwanja, nyumba, malighafi, mazao kwenye ghala, na haya yote yakiwa na ule mtaji wa milioni 100 anaweza kutambulika kama mwekezaji na akapata unafuu mwingi. Kwa hiyo kwenye sheria ya uwekezaji viko vipengele vingi ambavyo vinalenga kumlinda na kumpa unafuu na usaidizi Mtanzania zaidi kuliko mgeni. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania wote wanaotaka kuwekeza wasiwe na hofu. Serikali iko kwa ajili yao, iko kwa ajili ya kuwalinda, lakini si tu kuwalinda, ipo zaidi kwenye kuwawezesha na kuwapa wao unafuu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ukipata cheti cha uwekezaji kutoka TIC kuna nafuu nyingi sana za kodi zimetolewa mle ndani. Wewe uko kwenye transporter, kichwa cha lori kimeondolewa ushuru wa forodha 75%. Wewe uko kwenye hoteli, 100% ya vifaa vyote unavyovihitaji kuendeshea hoteli, kiwe kijiko, liwe shuka, liwe pazia, TV, kitanda, Serikali imekuondolea kodi Mtanzania kwa 100%. Kwa hiyo haya yote yapo kwa ajili ya kukupa wewe unafuu Mtanzania kuliko mgeni.
In 10 years tuna bring a lot of success kwa sababu ni potential nyingi hazijaguswa. Ukiangalia tuna potential ya ardhi nyingi bado ipo ambayo ni virgin land. Tuna potential ya hali ya hewa ambayo ina grow forestry kwa wingi, na hiyo ni very big raw material sasa for the Chinese, hasa kwa Wachina wanapenda sana forestry. Huku ndo nguzo za umeme zinatoka, huku ndio ambako tuna the great Liganga and Mchuchuma, na umeona kabisa juzi alikuwepo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumesaini mkataba mkubwa wa kutoa chuma kule Ludewa. Inamaanisha na hiyo chuma kiwanda chake sasa, na fikiri umekitembelea na ni mteja wako Fujian, anajenga kiwanda kikubwa hapa wilayani kwangu Makambako, ambako pale atakuwa anachenjua chuma, anatengeneza hizi nondo, ana assemble magari. Kwa hiyo sasa the Njombe tunayoiona sasa hivi ni Njombe ambayo ina mafanikio makubwa. Tunaomba mtuletee pia wawekezaji wa mahoteli. Kumbuka kwamba Dubai wakati sisi tuna baridi kali mwezi wa 6, wa 7, wa 8, kule ndo temperature inafika 45. Ukifungua maji kwenye bomba yanatoka maji kama ya moto. Mimi sijai kufika Dubai, lakini it's story tunazosikia kwamba huko nje kukoje. Sasa huku Njombe kipindi hiko sisi tunakuwa na 3, 4, 5 kuanzia Njombe, Makete, baridi inakuwa ni kali. Na hata hapa sasa hivi umekuja leo umevaa sweta. Sisi leo sasa hivi joto limeanza. Joto kidogo, au sio? Lakini wewe unasikia baridi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanaweza, wawekezaji wakaja kutengeneza 5 star hotel, 7 star kwa ajili ya wale matajiri kuja kukul. Lakini hata sio tu matajiri, hata watu wa Dar es Salaam baridi joto likizidi sana kule wanaweza kufika Njombe wakakaa kwenye hoteli nzuri wakakul. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo inaweza ikawa alternative ya Arusha. Unajua watu wengi wanaona kwamba utalii lazima waende labda Arusha. Mtu akitaka kwenda holiday na family anaenda Arusha. Kwa hiyo niombe sana kwenye profile yetu ya Njombe, mu profile pia ni sehemu nzuri kwa ajili ya mapumziko, hasa kwenye kipindi ambacho it's extremely cold. Na unakuta kipindi cha mwezi wa 6, wa 7, wa 8, hata hizi shule nyingine hizi za mitaala ile mingine ambayo ndio hizo watalii wanapotoka huko, unakuta wako summer. Kwa hiyo kama wako summer wanaweza kuja huku wakapata cooling.
Tumefurahi sana kupokea ugeni mkubwa, wadau wetu wakubwa TIC, Tanzania Investment Center, kwani tumeweza kujifunza mambo mengi na wao wameweza kuangalia operations zetu, kazi ambazo tunafanya kwa ujumla wake, na wametupa ushauri mkubwa sana mahususi wa faida ambazo sisi tunaweza tukapata hasa tunapotaka kujitanua zaidi katika biashara. Ni wazo ambalo kampuni yetu imekuwa nalo kwamba tunaweza kuendelea kufanya biashara kubwa zaidi, tunaweza kuendelea kutanua wigo wa investments, wa uwekezaji, lakini bila kupata ushauri wa hawa wadau wetu wakubwa, kwa vyovyote vile inakuwa ni gumu. Kwa hiyo tunapongeza sana mpango huu wa kiongozi mkubwa kabisa katika taasisi hii ya TIC kuweza kusafiri na kutembelea wadau kama sisi. Nataka kwa niaba ya mkurugenzi niwahakikishie TIC na umma wa watu wa Njombe kuwa sisi tutaufanyia kazi vizuri sana ushauri ambao tumepokea, na ni nia yetu tutashauri vizuri sana wawekezaji wetu ili tuweze kujitanua kwa maslahi mapana ya Njombe na taifa letu la Tanzania.